Asante sana, tunamshukuru Bwana tena sababu ya kutusaidia tukafika Sabato tukiwa salama, tukiwa wazima. Na leo ni Sabato ya meza ya Bwana. Kwa hivyo tunaenda kujikumbusha mambo ambayo tunajua. Mambo ya Mungu yanakumbushanwa. Kitabu cha 2 Peter chapter 1 verse 12 wanasemaje? I will not be diligent, I will not be negligent to remind you of these things though you know them. Inasemaje hiyo Petero wa pili 2:12 sita sitakosa kuwakumbusha mambo haya ijapokuwa mnayajua.
Petro wa pili 2:16 12.
Ama 1:12.
Moja. 1:12.
Kwa hiyo mtakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote,
Kwa hiyo mtakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote,
ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlio nayo.
ijapokuwa mnayajua Na kuthibitishwa katika kweli mlionayo ni
1:12.
1:12, first or second?
First.
First Peter, Second Peter chapter 1 verse 12.
Second.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuwa tayari wakati wote kuwakumbusha watu kuhusu mababa wanajua. Leo ni siku ya meza ya Bwana na tumesomewa kitabu cha First Corinthians chapter 11 verse 23. Hebu tusomewe tena.
26.
First Corinthians chapter 11 verse 23 to 26 to 29, hapo tufika 27. Nasemaje 28?
Nianzie 23.
Anzia 23.
Inasema Wakorintho wa kwanza 11 kuanzia 23 inasema kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa alitwaa mkate, aliyotolewa alitwaa mkate. 24 inasema naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Endelea 27.
Basi kila ulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
28.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo haule mkate na kukinywea kikombe.
29.
Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokuupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi wenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala.
Asante. Kwa hivyo meza ya Bwana ama Lord's Table ama Holy Communion, tunakuja kujikumbusha kile ambacho Kristo alitufanyia kuanzia pale Gethsemane, kuanzia pale meza ya juu haya chamba alipokuwa na wanafunzi Gethsemane, na pia vile aliweza kuteswa, akapigwa, akaweza kujeruhiwa kwa ajili yetu na akaja kutukufia msalabani. Kwa hivyo tunajikumbusha hiyo, tunajikumbusha hiyo. Kwa hivyo leo ni Sabato, tunajikumbusha hayo. Kuna two monumental pillars, moja yake ni ubatizo. Ubatizo, juzi tulikuwa na ubatizo. Ubatizo ni huduma inafanywa nje ya kanisa, lakini pia kula meza ya Bwana ama Holy Communion inafanywa sasa ndani ya kanisa.
Hebu sikia vile anasema 60 Testimony for the Church volume 6 90 page 91 dot 1, the ordinances of baptism. Nasoma 60 page 91.1. The ordinances of baptism and the Lord's Supper are two monumental pillars, one without and one within the church. Upon these ordinances, Christ has inscribed the name of the true God. Ya kwamba huduma ya ubatizo na huduma ya meza ya Bwana ni two monumental pillars, ni nguzo mbili, moja nje na moja iko ndani ya kanisa. Katika huduma hizi Kristo ameweza kuandika jina la Mungu wa kweli. Sasa saa hii tunaangalia kuhusu huduma hii ya meza ya Bwana, na katika wakati huu wa huduma ya meza ya Bwana tunajikumbusha, narudia tena, tunajikumbusha kile kilifanyika kuanzia nyumba ya juu kuja Gethsemane, kuja mbele ya Kristo akiwa mbele ya wale ambao walikuwa wanamhukumu, akiwa mbele ya wale ambao walikuwa wanamtesa, akiwa akimwagikwa msalabani. Desire of Ages inaweka hayo. Desire of Ages, wacha niwape Desire of Ages page 661.1. Desire of Ages page 661.1. 661 inasema hivi: as we receive the bread and wine symbolizing Christ's broken body and spilled blood, kadri tunavyopokea mkate na divai, mfano wa mwili wa Kristo na damu ya mwili wa Kristo uliovunjwa na damu yake ambayo ilimwagika. We in imagination join in the scene of communion in the upper chamber. Ati huwa kwa ku imagine, kutafakari, tunaungana katika yale ambayo tunaungana kwa mfano kama tu kwa kutafakari, tunaungana pamoja na Kristo na wanafunzi wake waliokuwa wakifanya nini? Wakikula katika ile nyumba ya juu. We seem to be passing through the garden consecrated by the agony of him who bore the sins of the world. Ya kwamba tuna jiona tukipita katika shamba la Gethsemane ambalo iliweza kuwekwa wakfu na mateso ya yule ambaye alibeba dhambi za ulimwengu. We witness the struggle by which our reconciliation with God was obtained. Tunashuhudia mapambano ambayo upatanisho pamoja na Mungu ulipatikana. Christ is set forth crucified among us. Ya kwamba Kristo anawekwa mbele yetu akiwa amesulubiwa. Ya, kwa hivyo tunahitajika tujikumbushe vile Kristo aliweza kutoa mwili wake, akatoa mkate na damu yake. Kwa hivyo tuone Yesu akivunjavunja kwa ajili yetu, tuone Yesu akiweza kujitoa kwa ajili yetu, tumuone akiwa Gethsemane akiweza kuomba hali ambayo ilikuwa inafanana na matone ya damu. Tumuone akiweza kumuomba Baba, tumuone akiwa akipigwa. Mkumbuke Gethsemane ndipo Kristo alipigwa. Gethsemane ndio Kristo alipigwa. Ukisoma kitabu cha Zakaria chapter 13 verse 7 inasema kwamba upanga inuka juu ya mtu ambaye ndiye mwenzangu, O sword smite upon the man who is my fellow. Tumuone akipigwa na Mungu kwa ajili yetu. Tumuone akitoa damu ambayo ilikuwa inafanana na matone ya damu. Tumuone akikuja kusalitiwa.
Na Judas, tumuone akiwa mbele ya Anas, tumuone pia akiwa mbele ya Kayafa, tumuone akiwa mbele ya maaskari akipigwa, tumuone akijeruhiwa, tumuone akiwa mbele ya Pilato, tumuone akiwa mbele ya Herode tena, tumuone mbele akiwa Pilato, pia tumuone akiwa msalaba akianguka juu ya dhambi zetu. Kwa hivyo tumuone akipigwa mijeredi kwa ajili yetu, tumuone mikono yake ikigongelewa misumari kwa ajili yetu, tumuone miguu yake ikigongelewa juu ya msalaba kwa ajili ya dhambi zetu, tumuone akiwa anawekewa taji ya miiba, tumuone akiwa sura yake imeharibiwa sana kuliko wanadamu wote. Hiyo ni kitabu cha Isaya chapter 52. Isaya chapter 52 anasema his visage was marred more than the sons of men. Isaiah chapter 52 verse 14. His visage was so marred more than any man. Inasemaje Kiswahili? Isaiah 52 verse 14. Isaiah 52 verse 14, aliyepata asome na Kiswahili. His visage
Inasema Isaya 52:14, kama vile wengi walivyokustaajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana
uso wake ulikuwa umeharibiwa sana
zaidi ya mtu yeyote,
zaidi ya mtu yeyote.
na umbo lake zaidi ya wanadamu.
Ati umbo lake lilikuwa limeharibiwa zaidi ya wanadamu.
Damu.
Ya, tumuone akipeana mgongo wake ili apigwe. So, Isaiah 50 verse 6 inasemaje?
50 verse 6 inasema, niliwatolea
I gave my back
wapigao mgongo wangu
to the smiters
na wang'oao ndevu mashavu yangu,
and my cheeks to them that pluck off the hair.
sikuuficha uso wangu usipate fedheha na kukemewa.
I hid not my face from shame and smiting. Kwa hivyo aliwapea wale ambao walikuwa wanamgonga, wanampiga mijeledi mgongo wake. Kwa hivyo tumuone Yesu akipeana mgongo wake ili afanye nini? Apigwe. Tumuone akipeana shavu lake ndio ang'olewe ndevu. Tumuone akiwa ameharibiwa kuliko wanadamu wote. Isaya chapter 63 tumuone Yesu. Hebu tuende katika Isaya 63. Isaya chapter 63 verse 3 anasemaje?
Nasema, nalikanyaga shinikizo peke yangu.
Soma verse 2.
Inasema, kwani mavazi yako
Kwani mavazi yako kuwa mekundu
kuwa mekundu na nguo zako kama za mtu akanyagaye zabibu.
na nguo zako kama mtu akanyagaye zabibu, and thy garments like he that treadeth in the wine vat, wherefore thou art red in thine apparel. Kwa hivyo kuonyesha kwamba mavazi yake yote yalikuwa yameroa damu. Kwa hivyo tunahitajika kutafakari hiyo, na hiyo sio tu kitu tunahitajika kutafakari siku ya meza ya Bwana. Hiyo ni kitu ambacho tunahitajika kutafakari siku zote, especially kila saa, kila saa, at least kila siku, kila saa, siku, every day utumie 1 hour ukitafakari kuhusiana na kile ambacho sasa kilifanyika kuanzia nyumba ya juu kuja Gethsemane, kuja msalabani, kuja Calvary. Kwa hivyo hii ni wakati ambao tunatafakari hiyo, tumuone Yesu akifa kwa ajili yetu. Sasa ndio turudi hapo kwa nyumba ya juu, na tunapotafakari hiyo tujue kwamba tunatafakari kuanzia wakati Kristo alikuwa hapa duniani mpaka atakapokuja mara ya pili.
Pili.
Kwa hivyo pia tunaangalia maono ya Calvary yakijirudia wakati wa mwisho.
Mwisho. Sasa turudi kwa pale nyumba ya juu. Nyumba ya juu, Kristo akaweza kuchukua mkate akaubariki. Lakini kabla Kristo achukue mkate na kubariki, aliweza kufanya nini? Aliweza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Wanafunzi wa Kristo wakiwa pale nyumba ya juu na Yesu, kulikuwa na mabishano. Tusome Luka chapter 22 verse 26 verse 22 24. Luka 26, kulikuwa na kitu inaitwa strife. Wanafunzi wa Kristo walikuwa na strife, walikuwa wanabishania nani mkubwa.
Luka
Angalia 20, umefika 26 na 22 verse 24 ama 24 verse 22, 22 24 inasemaje?
22:24 inasema, akawaambia ufalme wa yakatokea mashindano kati yao
Luka 22:24, kukatokea mashindano ndani yao
kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa.
kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkuu. Kwa hivyo akahesabiwa, walikuwa wanabishana who is the greatest. Kwa hivyo kulikuwa na ile tunaita strife. Strife, kulikuwa na mabishano. Wakati wao walikuwa wanabishania who is the greatest, nani mkubwa. Lakini tuelewa kwamba kwa kanisa kunakuwa na wakati mwingi kunakuwa na mabishano, sio tu mabishano ya nani aliye mkubwa, kunaweza kuwa na mabishano kuhusiana na mafundisho fulani. Si hata hapa kuna mabishano kuhusiana na fundisho fulani. Si kuna mafundisho ambayo hapa labda mnabishania ukweli kuhusu fundisho hili ni wapi. Sasa huduma hii ya kutawadhana miguu inatafuta kuondoa hayo mabishano, kwa sababu kile kinaleta mashindano, iwe ni mashindano ya mafundisho, iwe ni mabishano ya aina yote, mashindano ya aina yote, ni kwa sababu ya ile inaitwa ubinafsi unakuwa haujakufa. Kwa sababu hata kama kuna tofauti ya mafundisho, watu hawastahili kufanya nini? Kushindana. Katika ufalme wa mbinguni, ufalme wa Kristo hakuna kushindana. Mnasikia hiyo? Katika ufalme wa mbinguni hakuna ile tunaita mashindano, hakuna ile tunaita ati watu wanashindania. Kila jambo linafanywa kwa njia ya utaratibu. Hebu soma kitabu hiyo cha Wafilipi chapter 2 verse 3. Wafilipi chapter 2 verse 3 inasemaje? Hata kama kuna tofauti kuhusiana na fundisho fulani, hatustahili kuwa na mashida.
Nasema,
Tunahitajika kuweka utaratibu wa kuchunguza fundisho fulani.
msitende neno lolote kwa kushindana
Msitende neno lolote kwa kushindana
wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Yake.
Kwa hivyo katika ufalme wa Mungu hakuna kushindana. Mashindano ambayo tunahitajika kushindana ni kushindana nani atatumika zaidi, nani atahudumia wengine kuliko wengine wao.
Zaidi. Wote.
Hiyo ndio tunahitajika tukishindania. Sasa strife inakuja wakati watu kunakuwa na kiburi. Kiburi ndio kinachochea ama kinazalisha
Shida.
mashindano yote. Hiyo ni kitabu cha Methali. Hebu soma Methali chapter, angalia 28 verse 25 inasemaje? Ninasikia kama ndio hiyo.
28.
28 25. Na mwenye atasoma basi, kama wewe ndio utasoma ungekariba uko hii kiti.
Nasoma
Na kama ni wewe unasoma, usome kwa haraka na ongeza sauti.
20,
28
28.
Verse 25.
Inasema hivi: Mwenye nafsi ya kutamani huchochea fitina, bali amtumainie Bwana atawaandishwa.
Kiingereza?
He that is fond of pride.
He that is, uko na Kiingereza? Wacha asome hapa, soma.
Inasema he was he of proud heart stirs up strife, but he who trusts in the Lord will be prospered.
Anasema kwamba he who is of a proud heart stirs up strife, but he who trusts in the Lord will be prospered. Kwa yule ambaye ni mwenye kiburi cha moyo ataamusha. Kwa hivyo shida sana sana sio doctrine, shida sana sana sio kile ambacho kinafanya tubishane, sana sana ni moyo wako uko namna gani. Wewe ambaye unajaribu kuleta unaona tofauti katika fundisho fulani, je, moyo wako uko namna gani? Kama moyo wako ni mnyenyekevu, hata kama iwe ni fundisho la uongo, utali approach kwa njia ya, utalifuatilia kwa njia ya
Unyenyekevu.
unyenyekevu. Kwa hivyo sana sana mashindano ambayo tuko nayo kwa kanisa, hata katika ma reformers, miongoni mwa reformers, sana sana sio sababu ya differences ya doctrine, understanding of the doctrine, ni kwa sababu ya the spirit ambayo tuko na, roho ambayo tuko naye ndiye anachochea kunakuwa na stra. Hata kama ni fundisho la uongo, hata kama ni fundisho lisilo la kweli, kuna njia ya Mungu ya kushughulikia ile
Ndiyo.
fundisho. Mnanielewa lakini eh? Ndio 1 Corinthians chapter 3 verse 3 anasema kwamba nyinyi ni wa mwili. Popote ambapo watu wanakuwa wa mwilini, the carnal, watu wanakuwa wa mwilini, kunakuwa na mabishano na hayo mashindano. Hakukose kitu ya kuleta mashindano na hakutaikosa mambo ya kuleta mashindano ama strife. Lakini sasa tofauti iko hii, mabishano yanapokuja, strife inapokuja, inapata wewe ukiwa katika moyo gani, inakupata ukiwa na mwili na roho gani. Fundisho la uongo likiletwa, je, wewe umefikia katika hali ya kiroho ambayo unaweza kabiliana na hilo fundisho kwa njia ya Bwana? Mnaona tofauti sasa hii? Kwa hivyo tofauti ni the spirit ambayo mtu ako nayo. So carnal mind inasemaje hiyo 1 Corinthians chapter 3 verse 3? 1 Corinthians 3:3. Karibu hapa sister, ndio akichelewa uwe unasoma kwa haraka.
Inasema
Yeah.
Wakorintho wa kwanza 3:3.
Yeah.
Kwa maana hata sasa nyinyi ni watu wa tabia ya mwilini.
Hata sasa nyinyi watu wa tabia mwili, ushahidi ya kwamba hao ni watu wa mwilini.
Wa mwilini.
Wakorintho walikuwa watu wa mwilini.
Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi?
Maana Husuda na fitina, aha.
Husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi?
Aha.
Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu.
Okay. Asante. Aya, Kiingereza kinasema hivi, wacha nisome Kiingereza. For you are a carnal, you are a carnal, for where there is among you envying and strife, envying and strife
Strife.
and divisions. Unasikia, mahali kuna strife na division,
Division.
are ye not carnal and walk as men? Kwa hivyo sana sana shida tulionayo sana sana ambayo inaleta divisions na strife sana sana, yes, kuna, sijasema yes, kuna doctrines, kuna mafundisho uongo, yes, lakini sana sana ni mioyo.
Mioyo yetu. Sisi ndio wa mwili. Hatujafikia kuongozwa na Roho. Na Roho. Hebu soma hiyo Wagalatia chapter 5 verse 20 usikie. Moja ya tunda ya Roho, moja ya tunda ya mwili, moja ya tunda ya mwili ni hiyo strife.
Galatia.
Wagalatia 5:22. Enda kwa 19. 19. Sorry, 20. Galatia chapter 5, 6, 5 verse 20 nasemaje?
Haya. Wagalatia 5:22.
20.
20. Inasema 5:20. Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
Kwa hivyo one of the fruit works of the flesh ni ya kwamba kuna variance na kuna pia variance na strife. Variance na strife. Fika hapo. Kwa hivyo Yesu katika ile nyumba ya juu, ndani ya wanafunzi kulikuwa na hiyo mafarakano ya wakati wao, ilikuwa ni kwa sababu ya kutafuta aliye mkuu, lakini saa hii inaweza kuwa inachochewa na vitu zingi, lakini hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba ni roho gani yako ndani ya wanafunzi wale. Sasa huduma hii ya kutawadhana miguu, Yesu akawatawadha miguu ndio awaoshe kutokana na hiyo ambayo kilikuwa kinaleta mafaraka.
Farakano.
Sasa saa hii wakati wa mitume Yesu akataa kuwafundisha practical lesson ya kwamba katika ufalme wa mbinguni anayekuwa mkubwa ni yule ambaye anakuwa mtumishi wa wengine wote. Yeye akiwa master akajishusha mpaka akafanya kazi ya iliyokuwa inafanywa na watumwa. Watumwa sana sana ndio walikuwa wanaosha miguu ya
Tajiri.
mabwana wao. Lakini Kristo sasa akiwa master akajishusha akafanya kazi ya kutawadha wanafunzi wake miguu.
Miguu.
Na mkumbuka wakati huu haikuwa kama saa hii. Saa hii tumekuja hapa, si ulioga jana ama leo asubuhi, lakini wanafunzi walikuwa wamekuja bado na miguu yao ikiwa michafu.
Chafu.
Kwa hivyo Kristo aliwatawadha na uchafu yao yote. Kwa hivyo hii tunapokuwa na mabishano hapa, na ingekuwa afadhali wengine wangekuwa hapa, hata wale ambao wanaweza kuwa na maoni tofauti kuhusiana na mafundisho fulani, I wish they were here, sababu hii huduma watu wanapotawadha na miguu, Yesu anakuwa hapa, Roho Mtakatifu anakuwa hapa, Mungu Baba anakuwa hapa kwa ajili ya kutawadha watu wanafunzi uchafu. Sasa watu wanafunzi wanakuwa na wanapendana na wanavumilia na wanaendelea kuwa pamoja. Kwa hivyo hii huduma ya kutawadhana miguu inalenga kuosha. Sikia vile Desire of Ages anasema. Desire, na mkumbuke yule ambaye anakataa hii huduma inaonyesha kwamba hako pamoja na
Kristo.
Kristo. Desire of Ages inasema hivi: it was a type of higher cleansing. It was a type of higher cleansing. Ilikuwa ni mfano wa kusafishwa It was a type of higher cleansing. So saa hii Kristo ako hapa anatafuta kutusafisha kutokana na uchafu. Desire of Ages page 646.1 anasema hivi: solemnly Christ said to Peter, if I wash thee not, thou hast no part with me. Ya kwamba nisipokuosha huna nafasi na mimi. Kwa mtu akikataa kuja hapa kushiriki meza ya Bwana, Basi inaonyesha kwamba Yesu hana ushirika na Kristo. The service which Peter refused was a type of higher cleansing. Huduma ambayo Peter alikuwa anakataa ilikuwa ni mfano wa kusafishwa juu. Christ had come to wash the heart from the stain of sin. Kristo alikuwa amekuja kusafisha moyo kutokana na uchafu wa moyo wa dhambi, sorry. In refusing to allow Christ to wash his feet, kwa kukataa Kristo aoshe miguu yake, Peter was refusing the higher cleansing. Peter alikuwa anakataa kuoshwa juu, included in the lower, ambayo ilikuwa imeshirikishwa katika hii ya chini. He was really rejecting his Lord. Alikuwa kwa kweli anakataa Bwana wa hapo chini nasema kwamba hiyo Desire of Ages page 646.3 anasema when Jesus girded himself with a towel to wash the dust from their feet, alipojifuka tawelo akiwaosha miguu yao, he desired by that very act to wash the alienation. Alikuwa anatafuta kuosha mafaraka, jealousy, wivu, pride, kiburi from their hearts, kutoka katika mioyo yao. Saa hii Kristo anatafuta kutuosha haya yote kutoka katika mioyo yetu. So ingekuwa vyema tukubali kuoshwa. Na hii huduma ya kutawadhana miguu ndio inatangulia kukula mka. Yeah. So Yesu tumeambiwa tujihoji. Hiyo First Corinthians chapter 11 verse 26 anasema basi kila mtu afanye nini? Ajihoji. Sasa wakati hii ni wakati ambao kila mtu anahitaji kujihoji, ajichunguze moyo wake, na Roho Mtakatifu anakuwa hapa kufanya huduma hii iwe ya soul searching, ili kusaidia ndio ujione kama kuna kitu ndani yako ambacho kinaweza kufanya ukule mkate na upate huku. Lakini pia habari njema ni kwamba anatafuta kutusafisha. Kristo anatafuta kutusafisha. Pia kulikuwa na Judas. Kando na wanafunzi kuwa walikuwa na mafarakano, pia kulikuwa na yule ambaye alikuwa anaitwa the betrayer ama traitor. Huyu ni Judas. Judas alikuwa tofauti na wanafunzi. Judas akija kuoshwa na Yesu alikuwa already ameamua kumtoa Yesu, kumsaliti Yesu. Already alikuwa ameenda kwa Mafarisayo na Masadukayo na akapewa fedha tayari. Unaona, alikuwa already ameamua na amefanya mapatano na viongozi wa kidini kumsaliti yeye.
Yesu.
Kwa kesi ya Judas ni tofauti na mitume wengine. Hata kama mitume wengine walikuwa na hiyo shida ya mafarakano ya kujiangalia kusema nani mkubwa, kutaka kuwa mkubwa. Ya Judas ilikuwa ni tofauti. Judas tayari alikuwa ni msaliti, alikuwa ameenda kwa viongozi wa dini akaamua akafanya maagano na wao ya kwamba mtanipea nini? Mtanipea 30 pieces of silver nami nitamsaliti Yesu kwe. Kwa akija kwa Kristo alikuwa ni hypocrisy. Alikuwa tayari amesaliti Yesu. Hebu tusikie hiyo verse. Kitabu cha John, mnakumbuka tangu wakati Yesu alikuwa mbele katika nyumba ya Simon. Yesu alipokuwa katika nyumba ya Simoni, ni kitu gani kilifanyika huko? Hebu soma kitabu hiyo ya Luka chapter 22 verse 13, sorry, verse 1 up verse 3 to 6. Kesi ya Judas ilikuwa ni tofauti. Luka, Judas alikuja akijua vizuri, mimi nimekuja na tayari nimemsaliti Bwana. Luka chapter 22 verse 1 na pia verse 3 to 6. Nasema nini?
Inasema ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka.
Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu.
3.
Shetani akamwingia Yuda
Shetani akamwingia Yuda
aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Endelea.
Wakafurahi wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinjwa Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana.
Sawa. Sasa kwa hivyo kabla ya hii Pasaka ambayo Yesu alikuwa na mitume, already Judas alikuwa amefanya maagano na wakuu wa kidini ya kwamba atamsaliti yeye.
Kumsaliti Yesu.
Yeah, already alikuwa amepewa pesa. So anapokuja mbele ya mezani alikuwa na hypocrisy, akijua tayari mimi nimefanya nini? Nimesaliti ye? Yes, tayari nimepewa fedha. Sasa na hii ni baada ya, unajua ile Mary Magdalene ambaye alinunua mafuta ya bei ya juu sana, akapaka Yesu mafuta, akanunua mafuta akampaka Yesu. Hiyo kitu kiliweza kumudhi, ilikuwa hiyo kitu kiliweza kumudhi sana Judas, maana yeye alikuwa anapenda fedha, akaona kama ile ni waste.
Fedha.
Unawezaje toa hizi fedha zote? Mpaka akanungunika. Hebu soma hiyo John chapter 14, John chapter 12,
Yes.
John chapter 12. Shida kubwa ya Judas ilikuwa ni the love of money.
Penda fedha.
Hiyo dhambi kubwa ya Judas ilikuwa ni the love of money. Sijui kama sisi hapa ni dhambi gani tunakatalia nayo. Judas alikataa kusurrender the love of money to Christ. Sasa ilipofika nafasi ikapatikana kati ya the love of money, kati ya 30 pieces of silver na kusaliti Yesu, Judas akachagua kusaliti Yesu.
Yesu.
Sijui ni dhambi gani wewe unakatalia nayo. Hiyo dhambi ambayo tunakatalia nayo itakuja kufanya tusaliti wenzetu, tusaliti wenzetu. Inasemaje?
John.
John chapter 12, Yohana 12, anzia verse 1.
Inasema basi siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro,
Alifika Bethania alipokuwapo Lazarus,
yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatwaa ratili ya maramu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya maramu. Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye msaliti, akasema, mbona maramu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye alisema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humu.
Asante. Kwa hivyo Judas alikuwa na tabia ambayo ni ya kujificha, hypocrisy. Yeye aliposema kwamba je, hizi pesa hazingetumika kununua kusaidia kulisha maskini, sio kwamba alikuwa anapenda maskini, lakini kwa sababu yeye alikuwa ndiye anabeba mfuko.
Mfuko.
Na John chapter 17 verse 12, Judas anaitwa the son of perdition, yule mwana wa kupotea. Anasema kwamba kati ya wote ambao ulinipea hakuna hata mmoja nimepoteza isipokuwa yule ambaye ni mwana wa kupotea.
Mwana wa kupotea.
Sasa kuna wengi, Judas ni character. Judas sio lazima Judas angetumika kusaliti Yesu, ni vile Judas alikataa kutu.
Kutubu.
Yes, lazima Yesu angeenda vile alikuwa ametabiriwa, lakini sio lazima ingekuwa ni Judas. Katika kitabu hiyo cha Mathayo inasema hivi, kitabu cha kuna mahali inasema kwamba mwana wa Adamu ataenda kama vile alikuwa ametabiriwa, lakini ole kwa yule mtu ambaye
Akamsaliti mwana wa
anamsaliti mwana wa Adamu. Ni hebu some, ni kitabu cha angalia 26 verse 24 Matthew.
26:24 inasema 26:24, mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu.
Unasikia ole kwa mtu ambaye amsalitie mwana wa Adamu.
Adamu, ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa.
Ya Judas alikuwa ametabiriwa, ama yule ambaye angechukua nafasi ya msaliti alikuwa ametabiriwa katika Bible, hata katika Agano la Kale. Hebu sikia mafungu haya, Psalms chapter 41 verse 9. Mwingine asome Psalms chapter 55 verse 12 to 14. Na mwingine asome Psalms chapter 109 verse 6. Anza na hiyo. Hiyo ni ofisi. Yaani Judas alikubali kuchukua ofisi, kutumika katika ofisi ya shetani.
Ya shetani.
Ofisi ya shetani. Judas alisarenda kwa shetani. Tunasikia shetani akamwingia juu. Yuda, shetani akamwingia. Kwa hivyo shida ya Judas alikubali shetani afanye nini? Amuingie. Shida ya Judas alikataa kusarenda kwa Kristo, kupeana kwa Yesu, akakubali shetani aingie ndani ya.
Yake.
Kwa hivyo haingekuwa lazima Judas. Hii ni ofisi ambayo shetani anatumia wanadamu kupigana na Kristo katika ile tunaita vita kuu, the great controversy. Tunajua ni kati ya nani na nani? Ni kati ya Kristo na shetani.
Na shetani.
Sasa na wanadamu sasa tunaingilia wapi? Kuna wanadamu wanajisalimisha kwa Kristo ndio Yesu awatumie, wanasarenda dhambi zao kwa Kristo ndio Kristo awatumie na Roho wake. Na kuna wanadamu ambao wanakataa kusarenda dhambi zao kwa Kristo, basi shetani anawateka, anawatumia katika huduma yake. Kwa Judas sio lazima ingekuwa Judas, ni vile Judas alikataa kusalimisha kwa Kristo akaingia sasa katika upande ule mwingine wa shetani akaingia ndani yake na akamtumia. Kwa hiyo ofisi ilikuwa imetabiriwa ya kwamba kuna watu ambao wakati Yesu angekuja duniani wangeingia, wangekataa Yesu na watimize hiyo huduma, watimize hiyo ya kusaliti Yesu. Inasemaje? Umefungua gani? Psalms 49 verse 1. Na msome kwa haraka.
Psalms 49:1.
41 verse 9, sorry.
49 verse 1.
41 verse 9.
Anasema, nitamwambia Mungu, mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika, adui wakinionea?
Psalms 41 verse 9.
41. 41:9. Oh, Misri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake.
Atemi
Misri.
Misri.
Mis me
Misri.
Misri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake.
Kiingereza kinasema huyu jina la kwanza me?
Kulikuwa nimefungua hivi.
Okay, sawa, usiwahi usitoke hapo. Inaitwaje? My? Hakuna Kiingereza.
Nasema, yeah, my own familiar friend.
My own familiar friend, my own, yaani rafiki yangu ambaye nilimjua, tulijuana, nilimjua.
Tulijuana.
In whom I trusted,
Ambaye nilimtegemea,
which did eat of my bread,
ambaye tulikula pamoja,
hath lifted up his heel against me.
ameinua kisigino chake juu ya kinyume changu. Kwa hivyo unasikia betrayer ni yule ambaye mnajuana vizuri sana, anakujua, mmekuwa naye kwa muda mrefu sana. So ambaye anatumika katika ofisi ya betrayer, na hii sasa muelewe, sio yule ambaye hajui mambo yako, ni yule ambaye mnajuana sana, mnatembea pamoja, mnakula
Nasoma pamoja.
pamoja, mmefanya mambo mengi pamoja.
Pamoja.
Kwa sasa wale ambao walikuwa marafiki sana ama wale ambao wamewahi kuwa wa karibu sana ndio wanakuja kutumika na shetani kukuangamiza.
Angamiza.
Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako.
Kinguoni mwako.
Hata kuna mahali Yesu anasema adui wa mtu atakuwa ni wale wa nyumba yao.
Wale wa nyumbani kwake.
Mjihadhari sana na wale ambao mmekuwa pamoja, mmekutembea pamoja, mmeomba pamoja, hao wanaweza kuwa maadui we. Shetani anaweza watumia sana kuwasaliti. Hebu hiyo ingine Psalm chapter 55 verse 12 to 14. Kwa hivyo hii kusalitiana inapatikana inafanyika kanisani na pia inafanyika katika nyumbani. Kusalitiana inafanyika kanisani, inafanyika pia kwa
Familia.
familia, kati ya husband na wife, inaweza fanyika hata kule nje. Inasemaje?
55:14.
12 to 14.
55 12 to 14.
55:12.
To 14.
Kwa maana aliyetukana si adui. Kama ndivyo ningevumilia.
Aliye? Ati aliye nini?
Kwa maana aliyetukana si adui.
Aliyetukana si inatumia kutukana Kiingereza?
For it was not an enemy that approached me.
Reproached me.
Yeah, reproached me.
Ni sawa kama inatumika kitukana. Kwa hivyo si adui ambaye alinitukana. Aha.
Kama ndivyo ningevumilia.
Kama ndivyo ningevumilia.
Ningevumilia.
Alafu
Aliyejitukuza juu yangu si anichukiaye.
aliyejitukuza juu yangu sio anichukiaye.
Kama ndivyo ningejificha asinione.
Kama ndivyo ningejificha asinio.
Asinione.
Aha.
Bali ni wewe mtu mwenzangu,
Ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu,
rafiki yangu, niliyejuana nawe sana, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
niliyejuana nawe sana, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwangu pamoja.
Pamoja.
Kwa
Na kwa mkutano
unasikia? Kwa hivyo wale ambao wanasaliti wengine ni wale ambao wamewahi kuwa pamoja wakitembea hata katika nyumba ya Bwana.
na Bwana.
Halafu hiyo Psalms 109 verse 6.
Inasema uweke mtu mkorofi juu yake, mshtaki asimame mkono wake wa kuume.
Hebu soma English. Kuna vile Kiingereza kinaweka vizuri hiyo.
109.
109 verse 6, verse 8.
Nasema verse 8.
Anza 6.
Nasema, set thou a wicked man over him,
Set thou a wicked man over him.
and let Satan stand at his right hand.
Let Satan stand at his right hand. Nani huyu ambaye tumesikia Luka 22 verse 20, aliingiwa na shetani verse 3? Judas akaingiwa na shetani. Kwa hivyo let Satan set Satan at his right hand.
Hand.
Kwa hivyo Psalms 109 inaelezea kuhusu ofisi ya
Judas.
Judas, soma verse 8.
Let his days be few, and let another take his office.
At let his days be few. Kwa hivyo ukisaliti mwenzako, wale ambao wanasaliti kanisa, wale ambao wanasaliti Yesu, siku zao hazitakuwa mrefu,
Sitakuwa mrefu.
hazitakuwa ndefu. Na ni vizuri sana wale ambao wanasaliti Yesu wafundishwe hii. Wale ambao wanasaliti kanisa ni vizuri wafundishwe hii, Kabla wasaliti, sababu wanaambiwa kwamba siku zao hazitakuwa
Sitakuwa ndefu.
hata kama wataweza kuwa na maisha haya, hawatakuwa na uzima wa milele.
Milele.
Endelea.
Imeisha.
Alafu anasemaje? Let his office be taken by another.
Another.
Sasa ni wapi tunasoma kwamba mitume baada ya Yesu kufa na kwenda mbinguni, wapi tunasoma kwamba mitume waliobaki walikutana wale 11 sasa wakasema hii ofisi ilikuwa ya Judas ichukuliwe na mwingine? Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 1:16 na alafu 20. Tunataka kuprove ya kwamba this ni Judas ambaye ofisi yake ilichukuliwa na mwingine. Matendo ya Mitume 1:16 na alafu 20.
Nasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe
Ndugu, baada ya mitume, baada ya Yesu kufa na Judas kujinyonga, wakabaki 11. Sasa wakakuja pamoja wakasema,
alilonena. Ndugu, ilipasa andiko litimizwe
ndugu, ilipasa andiko litimizwe
alilonena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi
alilonena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi
katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu.
katika habari ya Yuda. Kwa hivyo aliowaongoza wale wamkamata Yesu.
Ngapi? Mpaka ngapi?
Endelea.
Kwa sababu 20 nasema, kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi,
Enda kwa 20 sasa. Imeandikwa katika chuo cha Zaburi,
kikao chake na kiwe ukiwa,
kituo chake na kiwe ukiwa,
yeah, kikao chake na kiwe ukiwa, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo tena,
kikao chake na kiwe kimya. Aha. Asiwepe mwenye kukaa huko tena.
usimamizi wake utwae mwingine.
Usimamizi wake autoae mwingi.
Autwae mwingine.
Alafu
21. Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, juu kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata
Kwa hivyo wakamna hiyo kesi kile hapo chini kinasema vile alimchagua baadhi walimpigia kura na kura ikaangukia Mathias. Kwa hivyo sasa mnaona ofisi hii Psalms chapter 109 inaelezea kuhusu ofisi ambayo ni ya Judas. Kwa hivyo Judas, hiyo ofisi, mimi sitaki kuwa Judas, sitaki kusaliti Yesu, singependa pia kusaliti watu wake, singependa kusaliti kanisa lake, singependa kusaliti marafiki. Sitaki kuwa
Msaliti.
msaliti, kwa sababu inasema kwamba ole wake yule ambaye anamsaliti mwana wa Adamu, ni heri yeye asingefanya nini? Asingezaliwa. Desire of Ages inasema hivi, page 716.2, 716.2, 716.2. Judas dot 3, Judas, tuanzie tu Desire of Ages page 716.2. Since the feast at the house of Simeon, Judas had opportunity to reflect upon the deed which he had covenanted to perform. Tangu wakati wakiwa pale katika nyumba ya Simoni, Judas alikuwa na nafasi ya kutafakari kuhusiana na tendo ambalo alikuwa ameamua kulitekeleza. But his purpose was unchanged, lakini makusudi yake alikuwa hajabadilika. For that pieces of silver, kwa silver, kwa zinaitwaje that pieces of silver na Kiswahili? The price of a slave, fedha za mtumwa ama fedha, price ni nini? Gharama ya mtumwa. He sold the Lord of glory, alimuuza Bwana wa utukufu. To ignominy, And death, kwa mateso na kifo. Judas had naturally a strong love for money. Yeah, Judas alikuwa anapenda pesa sana, but he had not always been corrupt enough to do such a deed as this. Lakini hakuwa ameharibika kiwango ya kwamba kutekeleza kitendo kama kile. He had fostered the evil spirit of avarice until it had become the ruling motive of his life. Alikuwa amelisha hiyo roho ya kupenda fedha mpaka ikawa inamtawala. The love of mammon overbalanced his love for Christ. Kupenda fedha ikaweza kushinda kupenda upendo wa Kristo kwa Kristo. Through becoming the slave of one vice, he gave himself to Satan. Kwa kupenda hii tabia moja baya, akawa mtumwa wa shetani. To be driven to any lengths in sin, aweze kupelekwa katika any length of peace, yani kiwango chochote cha dhambi. Sasa hii ofisi ya Judas haikumalizika na Judas, tuelewe hivyo. Baada ya Yesu kwenda mbinguni na mitume, kanisa la mitume kuanzishwa, nani alichukua ile ofisi ambaye Biblia inamtabiri?
Mavi.
No, tunasema hii ofisi ya Judas ya kusaliti, betrayal. Kitabu cha Wathesalonike wa pili tunasoma kuhusu yule ambaye anaitwa mwana wa
Mwana wa kuasi.
kuasi, tunajua ni upapa. Wathesalonike wa pili chapter 2 verse 3 to 5. Man of sin anaitwa pia the son of perdition, yule mwana wa upote wa upapa. In general, organization ya upapa ile tunaita papa, na ndio tunaambiwa tufunue upapa. Upapa ama hierarchy, uongozi wa kanisa la Katoliki duniani unafananishwa na Judas ambaye alikuwa ni alikuwa anadai kupenda masikini, lakini alikuwa anatafuta kucontrol mfuko wa fedha. Upapa unadai kutetea masikini sana. Kuna watu wanadai kutetea masikini kama Ukatoliki. Kwa hivyo, lakini wanaitwa the son of perdition, the son of perdition. Kuna watu wanadai kupenda Yesu kama hao, kila wakati wamebebana masanamu za Yesu, lakini kwa kweli wanampenda. Judas alimsaliti Yesu aje? Kwa kumbusu. Judas alimsaliti Yesu kwa kumbu.
Kwa kumbusu.
Unafikiri watu ambao waliona Judas akimkumbatia Yesu walifikiri aje? Walisema anampenda sana, lakini kwa kweli alikuwa anamsaliti.
Sana. Saliti.
Hiyo inaitwa hypocrisy. Romans chapter 12 tunaambiwa tusiwe na upendo wa unafiki.
Unafiki.
So upendo wa Judas ulikuwa ni wa unafiki. Upendo wa Judas ulikuwa ni wa unafiki. Unafiki. Anasema pendo lisiwe na unafiki. First Romans chapter 12. Kwa upapa una represent hiyo, lakini pia ujue hiyo ofisi inaweza chukuliwa na wengine pia. Wakati wa mwisho hiyo ofisi miongoni mwa Sabato, mnajua itakuja pia kujirudia kwetu sisi ambao tunajidai ni wa Sabato. Hebu soma hii. Wakati wa mwisho kutakuwa na Petro, yes. Kitabu cha First Timothy chapter 3 inasemaje? Verse 3.
Timo.
Second Timothy anasema siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari.
Za hatari.
Sasa watu watakuwa wenye kupenda fedha. Basi inasemaje?
3. Inasema wasiopenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakali,
Wasaliti, wasaliti, wasaliti. Kwa hivyo wakati wa mwisho kutakuwa na watu ambao wanaitwa wasaliti.
Wasaliti.
Na Matthew 24 verse Matthew 24 verse Matthew 24, angalia verse, maana sema kwamba verse 13, 12 ama 13. Kwa nao watasalitiana.
13 nasema
Hebu soma hapo 24 verse, angalia verse 10 or 11 or 12. Anasema kwamba
10 ni ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana.
ndipo wengi watajikwaa na watasalitia.
Watasalitiana.
Kwa hiyo kutakuwa na usaliti wakati wa mwisho, tutarajie usaliti. Sasa miongoni mwetu ambao sasa ni wa Sabato, mnafikiria kutakuwa na kusalitiana?
Kuko.
Great Controversy ni maji 680.
Lakini kabla tuende kwa Great Controversy 608, tusome kitabu kinaitwa Spalding and Mulligan Correction. Andika tu SPM, SPM page 1.5, SPM, andika tu SPM. Inasema hivi 1.5, na hii inahusu Wasabato. Wasabato ambao wanakataa kusafishwa na ujumbe wa malaika watatu watakuja kusaliti Wasabato wenza worldwide.
Wenzao.
Sasa kwa hivyo kutakuwa na kusalitiana worldwide. I saw the nominal church. I saw the nominal church and nominal Adventists. Akaona kanisa ambalo ni la jina na Waadventista ambao ni waji
Wajina.
like Judas, kama Juda,
Kama Juda.
would betray us to the Catholics, watatusaliti kwa Wakatoliki,
Catholic.
to obtain their influence to come against the truth, wapate nguvu ya Ukatoliki ndio wakuje kupigana ukweli. The saints then will be an obscure people, watakatifu wakati huo watakuwa ni ambao hawajulikani, little known to the Catholics, but the churches and the nominal Adventists who know of our faith. Unasikia msaliti yule ambaye anajua sana mambo yako yote ya imani yako, ambaye anajua zaidi kuhusu imani yetu. And customs, for they hated us on the account of the Sabbath, for they could not refute it. Will betray the saints and report them to the Catholics as to those who disregard the institutions of the people, that is, they keep the Sabbath and disregard Sunday. Ingine ambayo inaelezea kuhusu kusalitiana wakati wa mwisho ni Great Controversy. Great Controversy page 608. Tunaenda tukimalizia sasa. Great Controversy page 608. Dot 1 hapo katikati anasema hivi: blinded by Satan, unasikia bado wakiwa wamepofushwa na shetani, the parents will exercise harshness and severity toward the believing child, kwamba wazazi watakuja kuonyesha ukali kwa watoto ambao wameamini. Wazazi ambao hamtaamini mpaka mwisho, mtakuja kusaliti watoto wenu. The masters or mistress will oppress the commandment keeping servant. Yule ambaye ni bwana ambaye hajaamini ataweza kumnyanyasa muumini ambaye ni ameamini ya sheria za Mungu. Affection will be alienated, children will be disinherited. Watoto watakuja kufanya nini? Kunyimwa urithi and driven from home. Watoto watakuja kufukuzwa kutoka nyumba.
Nyumbani.
Sasa hapo chini 608.2, The Great Controversy 608.2 anasema kwamba as the storm approaches, kadri vile kivumbi kinakaribia, a large class who have professed faith in the third angel's message but have not been sanctified through obedience to the truth abandon their position. Wengi wale ambao wanakiri ujumbe malaika watatu lakini hawajatakaswa nao wataachana na nafasi hiyo and join the ranks of the opposition, na waweze kuungana na wale ambao ni wapinzani.
Wapinzani.
By uniting with the world and partaking of its spirit, they have come to view matters in nearly the same light. And when the test is brought, they are prepared to choose the easy popular side. Kwa hivyo hapo chini nasema kwamba They become the most bitter enemies of their former brethren. Kwamba Waadventista ambao watakataa kutakaswa watakuwa the most bitter enemies of their former brethren. When Sabbath keepers are brought before the courts to answer for their faith, these apostates are the most efficient agents of Satan to misrepresent and accuse them, and by false reports and insinuations to stir up the rulers against them. Kwa hivyo, the bitterest enemies, tusikose kuelewa hiyo, ni wale ambao watakuwa katika ukweli lakini watakataa, watakosa kuendelea katika ukweli. Kwa hivyo tukijua hivyo ndivyo ilivyo. Ni kitu gani Yesu alipea wanafunzi ndio iwaandae wasiwe wasaliti? Ni kuwa safi. Kwa hiyo tukubali kusafishwa leo na tusafishwe kila siku. Pia kitu gani Kristo alipewa watu wake? Aliwapea mkate na divai ambayo ni mfano wa mwili wake na damu yake. Pia akawaambia waombe wasije katika majaribu. Ili Kristo aweze kuwa tayari kwa ajili ya msaliti. Yesu aliomba sana, aliomba sana, aliomba sana, aliomba sana mpaka akaandaliwa kwa ajili ya msaliti ambaye angekuja. Shetani akija kupitia kwa Judas, kupitia kwa Mafarisayo na maaskari. Yesu aliomba sana Gethsemane. Kwa hivyo tuwe tunaomba sana, na kwa sababu Kristo aliomba sasa ndio akaandaliwa kusimama mbele ya maadui zake na akaweza kushinda. Kwa hivyo tutafika hapo kwanza. Wacha tumalizie na hiyo wimbo namba 114. Ndio tuombe 114. NZK 114. Yesu Mwokozi ili nitakase. To sing. Yesu Mwokozi ili nitakase, nataka moyo uwe enzi yako, ukiangushe kilichoinuka, unioshe sasa niwe mweupe, mweupe tu ndio mweupe, ukiniosha nitakuwa safi. Bwana Yesu, sasa unitazame, unifanye niwe dhabihu hai, najitoa kwako na moyo vyote, unioshe sasa niwe mweupe, mweupe tu ndio mweupe, ukiniosha nitakuwa safi. Bwana, kwa hiyo nakuomba sana, nakungojea miguuni pako, wanaokuja utupe kamwe, unioshe sasa niwe mweupe, mweupe tu ndio mweupe, ukiniosha nitakuwa safi. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu wetu kwa sababu ya kupitia mwana wako Yesu ambaye kupitia damu yake anaweza kutuosha na tuwe wasafi. Anaweza kutuosha ili tusikuje kusimama katika ofisi ya wasaliti. Tunaomba Yesu, tunakupeana, tunajipeana kwako, tunaleta dhambi zetu zote kwako. Siku ya leo ni siku ya kukumbuka kifo chako, mateso na kifo chako.
Tunaomba utusafishe. Tunaamini uko hapa pamoja na sisi na vile umeahidi ya kwamba utatusafisha. Kwa hivyo tunaalika uwepo wako, tunakualika uwe miongoni mwetu. Tutakapokuwa tukifanya huduma ya kutawadhana miguu baadaye, utusaidie tuweze kuweza kutakasika kabisa na kusiwe hata mmoja ambaye atakuwa msaliti. Pia tusikuje kukana. Uwe nasi na ni katika jina la Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.